The Deputy President, Your Excellency the Governor of Embu County, viongozi wote ambao mko hapa, Wakristo wa hapa Dallas, tumsifu Yesu Kristo. Tukumie Yesu Kristo. Mliega. Mimi naitwa Mushangi Karemba, mimi ni mbunge wa kule Runyenjes, na Mheshimiwa Mukunji ni rafiki yangu. Aliniuliza kama kabla naibu wa rais akuje kwangu anaweza pitia hapa Dallas. Nikakumbuka nyinyi ni marafiki zangu pia. Nikasema wacha apitie hapa, lakini nimekaa pale kuweka masaa. Kwa hivyo malizeni haraka tuchukue yeye tuende na yeye Runyenjes. Mungu awabariki.
Haya, women rep wetu Mheshimiwa Double M, asante sana, najua ulikuwa na issue ya familia. Karibu sana, salimia watu wako.
Kisema mambo ya familia watu wanaweza sema mambo mengine, lakini ni mtoto wa kwa mzuri. Your Excellency the Deputy President and our Governor, Honorable Cecily Mbarire, all protocols observed. Muriega, Bwana asifiwe. Tumukumie Yesu Kristo. Your Excellency the Deputy President, tumefurahia kuja kwako na tunaomba ya kwamba ukipata nafasi nyingine, Embu County is the county of many opportunities. Kwa hivyo njoo tena na tena na tena. Lakini jambo moja tu utaniruhusu nimwambie ama nikumbushe, tũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo Inua Jamii Program na tũraregistaga andũ a mĩaka 70 and above, lakini Your Excellency, andũ arĩa mena mawathe matiabewa fresh registration, koguo nĩngĩvoa nao marorue nĩgetha gũkorwo kwĩna fresh registration ya andũ arĩa mena mawathe kana PWDs. Ngai nĩ amũrathime na amwĩke wega. Mbĩtagwo WM. Thank you.
Pigieni makofi Double M. Sasa ule jamaa mrefu kabisa, pitisha yeye ndio aweze kuongea. Ruku wa Mbeere North, karibu.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Your Excellency, Madam Governor of Embu, Honorable Cecily Mutitu Mbarire, viongozi wote ambao tuko nao wa bunge na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Tukumie Yesu Kristo. Yesu Kristo athanage kanitha mbega muciĩ mwega unene wa Jesu ũraũka. Niĩ nĩ mũgatoreki mũkinyanĩru kabisa. Your Excellency, mimi ni Mkatoliki na ndio maana sisi tukiwa Katoliki hiyo lazima tufanye hiyo mzuri ili tusikie tuko nyumbani kabisa. Your Excellency, mimi kama mbunge wa Mbeere North, huyu kijana huyu alisema fomu ni kujituma. Mimi wakati mlitengeneza serikali mkiwa na William Samoei Ruto, nikaona kuna fitina fitina kidogo inaingia ingia hapo, nikasema nitajituma kila asubuhi mapema, station hii naenda hii naenda hii, kuhakikisha ya kwamba serikali itasimama. Juu Your Excellency, unajua ile siafu zinaweza chukua mayai na sipepe na sipeleke kwa msitu, na siafu ni kitu kidogo sana. So everything that can help in ensuring that the government of the Republic of Kenya is stable and the people feel that they have a stable government, hiyo lazima tufanye. Hiyo kazi, Your Excellency, mimi nimefanya mwaka mzima, nikajituma kabisa, na nitaendelea kufanya hiyo kazi because we have Azimio members of parliament. We have some people call themselves political analysts ambao anaamuka asubuhi kutusi serikali, na tusipoingia pale pia kuwakanya zile ziafu, unaweza kukuta zimepepa na zimeondoa serikali katika ile mpangilio inayopasa. Mimi niko hapo, Your Excellency, kushikilia wewe pamoja na William Samoei Ruto ili serikali yetu ikae imara, na hiyo ingine mingi tutaongea huko Runyenjes. Juu mambo ni mingi. Na pia hapa Embu County, Your Excellency, tumeamua Embu lazima isimame. Hakuna vita utasikia ikiwa imetoka hapa Embu County. Najua kunaweza kuwa na watu hapa ambao wangetaka kuweka fitina fitina kidogo, lakini lazima tushikane kama viongozi wa Embu County, yale ambayo inayofanyika huko Meru na kaunti zingine isije ikafanyika hapa. Tukue kitu kimoja. Njoo tumeona vita ambayo ilikuwa hapo 2013, 27, 2022. Hiyo sio kitu ya maana na tutataka ionekane hapa Embu County. Kwa hivyo tutafanya kazi tukiwa kitu moja kama viongozi. Asante sana, kushukuru Your Excellency.